Tuko na afisa michezo wa manispaa hii ya Kahama.
Ndio, Madam Lupola Mkomwa.
Tutapiga naye story mbili tatu leo hapa kwenye Gold Breakfast. Tunasikia ligi ya wilaya inakuja na sisi tunazungumza ligi ya wilaya inakuja. Wewe mwenyeji hapa, tupe picha halisi ya ligi zilivyokuwa, lakini pia hata matarajio yako kwenye ligi hii ya wilaya ambayo inakwenda kuanza hivi karibuni, wakati uzinduzi wake ukiwa ni tarehe 1.
Asante sana. Nafikiri bado niendelee kuwashukuru na kuwapongeza Gold FM. Siku zote mmekuwa ni wabunifu na ubunifu wenu unapelekea kuona picha halisi ya michezo itakavyokuwa kwa manispaa yetu ya Kahama. Nafikiri jina Kahama kokote unakopita linatambulika sana, lakini linatambulika kwa nyanja nyingine. Ukusanyaji wa mapato, utendaji kazi, labda mkurugenzi wetu yuko vizuri, labda mkuu wa wilaya amesimamia hiki kimeenda vizuri hivyo.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa ishu ya michezo kidogo, kwa kweli kwa kipindi cha nyuma, si kwamba tunaongea unafiki ama tunaongea kwamba labda sijui ili iwe nini, hapana. Naongea kutoka moyoni. Kwa kweli michezo ilikuwa inachezwa, lakini haikuwa ina hamasa ama inatambulika kama ambavyo sasa hivi mmeamua kutusaidia sisi kama serikali kufanya hii kazi ya kutoa hamasa na elimu ya michezo kwa jamii. Kipindi cha nyuma ligi ya wilaya ilikuwa inachezwa. Kiukweli mimi napenda sana kushiriki, yani mara nyingi kwenye michezo. Ukiniona sijatokea kule ujue kweli nimebananika kweli kweli haswa. Lakini ulikuwa ukifika pale hadi unawaonea huruma, kwa sababu tunategemea mashindano kama hayo yakiwa yanachezwa pale ndio labda chama kinaweza kikasimama, kwa sababu kuna michango ama viingilio vile watu ambavyo wanaingia ili chama kiendelee kujiendesha. Lakini mbali na chama tunategemea kwamba mapato yale yale kuna asilimia ambazo labda timu zitapata ili walau ziweze kujisimamia walau kidogo. Lakini kilichokuwa kinaendelea pale ilikuwa ni aibu. Wakati mwingine hadi unaona huruma. Huwezi amini. Kuna kipindi unaenda unamfuata aidha mwenyekiti ama katibu wa chama cha mpira. Unajisikia hata aibu kumuuliza sasa asilimia 15 ya uwanja inakuwaje? Yeye mwenyewe kapata 14,000. 14.
Naenda kumdai vipi asilimia 15?
Alafu wewe unahitaji asilimia 15 ya uwanja. Kiukweli ilikuwa inatia huruma, inasikitisha. Lakini nilivyoona mwamko ulivyokuwa umepatikana kwenye ligi ya mkoa baada ya nyinyi kuishika ile kusema kwamba hebu ngoja tu tusaidie chama cha mpira cha mkoa kuisimamia. Nikaona kuna mwamko, nikaona kuna utofauti. Ingawa mwanzo ni mgumu, lakini na imani kwa vile mlianza mwaka jana kwa ugumu, labda kadri siku zinavyozidi kwenda itakuwa nzuri. Vivyo hivyo nilivyosikia kwamba mmeona tena mtusapoti kwenye ligi ya wilaya, binafsi nilifurahi kwa sababu niliona sasa kweli tunataka Kahama na sisi kufanya kitu, kwa sababu ndani ya ligi ya wilaya nyinyi mkiishika, najua mtatoa hamasa ambayo na hata nikisikia timu zimesajili.
Sana.
Timu zimesajili.
Sana.
Sio mchezo.
Sana, sana.
Yaani ukisikia labda pengine timu sijui inatoka Mbulu, usifikirie labda ni kajitimu tu.
Timu.
Timu haswa.
Yani ni timu haswa.
Timu inatoka Mpunze Ushetu huko.
Umeona, kwa sababu
Timu haswa.
Ni timu haswa. Kwa hiyo naona picha inanionyesha kwamba hii ligi inaenda kuwa ya tofauti tofauti na misimu iliyopita. Na mimi naendelea kuwaombea Mwenyezi Mungu awasimamie ili kuweza kulifanikisha hili, kwa sababu tunahitaji walau na sisi tuwe na timu ambazo zinafanya vizuri hata nje ya Kahama.
Amina.
Zinafanya vizuri ili tuweze kupanda na kuwa ikiwezekana hata na timu daraja la kwanza, ligi kuu.
Ligi kuu huko,
Kwa promotion yenu na imani tuna uwezo wa kupata timu ya namna hiyo.